Tatizo ni penzi linatesa moyo wangu, tatizo ni penzi linaumiza moyo wangu. Usiku silali, kila siku na mawazo, sigara nazo navuta kweli kweli. Haki ya Mungu nimechanganyikiwa na penzi, kaka naye anahitaji na mimi pia ninahitaji.
Nini sasa? Hebu ni achana na mimi. Hebu achana na mimi bana.
Vipi? Mbona umepoa hivi?
Sasa wengine mkoje tu. Dada, mimi hakunichongea kabisa kwa blaza.
Mimi tena.
Ni wewe, najua ai, maana nilikuwa najua ni wewe tu na mimi dada. Hamna mwingine.
Shoga yangu, kunielewa. Vipi amekukaba? Eh? Amekukaba? Ah, vipi? Kaka alikuwa anasemaje?
Hebu achana na mimi. Si unajua maisha yangu yote unajua AZ, niache.
Mapenzi. Mwaka huu utakufa na presha.
Simuachi ng'o. Mtasubiri sana. Karibu mjomba.
Mjomba? Nimesikia kama unaita mjomba.
Mm.
Ah. Haya, haina shida. Umeniita?
Eh, nimekuita mjomba. Shikamoo mjomba.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Za hapa nyumbani.
Nzuri.
Ah, mimi nimeitikia wito wako nimekuja.
Mjomba.
Naam, binti yangu.
Mimi nimekuita hapa kwa lengo la kuambia na kijana wako yule Medi.
Umesema Medi?
Eh.
Ah, huyo ni mpo wangu kabisa, mjomba wangu kabisa huyo. Ehe.
Na yeye aliniambia.
Ndio.
Mm.
Ndio, twende kwenye point.
Mjomba, mimi Medi nimetokea kumuelewa. Japo tupo kwenye mahusiano, lakini sasa mjomba, naomba simruhusu anioe ili tuishi naye pamoja. Ninachotaka ni hicho tu.
Wewe binti wewe. Umepata wapi ujasiri wa kuniambia hivyo mimi kama mjomba wako? Na kingine, hivi unachokisema hiki kipo, yaani upo serious kabisa?
Eh, anko, mimi ndo naongea ukweli.
Ah.
Mm.
Sasa mimi nataka nikutoe wasiwasi kuhusu wewe kuwa na Medi, sio shida. Shida maokoto mama, kama una maokoto hapo, mimi nipate angalau hata shilingi ngapi ya kwenda kunywa kahawa pale Paluna.
Mjomba, hamna shida kuhusu hilo, usiwaze kabisa. Mjomba, hii hapa.
Wow. Yaani kwa hiyo mjomba ulionipa hii, yaani kuhusu Medi wala usiwe na wasiwasi. Kuhusu Medi niachie mimi. Huyo mimi ni mko wangu, lazima atakuoa. Kumbe wanangu, kumbe anajua kujichagulia kabisa. Si chombo kwenda kabisa. Yaani anko, hilo toa wasiwasi kabisa. Yaani niamini mimi. Yaani hapo kama ndoa hali imeshapita kabisa. Kama kuna nani, kuna mjumba hapa tuje tusaini kabisa. Maana mjomba ni mama, mjomba ni baba. Yaani hilo wala ondoa wasiwasi kabisa, yani limeshapita. Tena Kabisa isije ikapeperuka na upepo.
Haya, mjomba.
Unaweza kukaa.
Haya mjomba.
Ehe. Mzee Rashid.
Naam.
Tena afadhali nimekuona isi.
Ndio.
Hivi vijana wako wana tatizo gani? Au wewe una tatizo gani? Maana yake kila siku wanasumbua mabinti zangu kule nyumbani. Wewe unawatumaga hivyo?
Ah, sio kwamba kuwatuma hivyo, hapana. Mbona vijana wangu wapo vizuri tu.
Wewe unawatuma kuja kusumbua familia yangu pale.
Wanakuja kusumbua familia yako kivipi?
Kila siku vijana wako wanakuja pale nyumbani kwangu. Kila siku wanakuja kusumbua. Mwisho wa siku nimewakalisha mabinti, wamesema kweli kwamba kuna watoto wa mzee Rashid wanasumbua. Nakwambia kama ni mikahawa hawa yako hiyo mzee, tutakosana. Na nasikia mmoja amemwahidi kumuoa. Sasa mimi nitatengeneza familia pamoja na wewe. Maskini mkubwa wewe. Tena mmoja huyo ambaye amemwahidi kumuoa binti yangu hadi akili ameishiwa, nikimkamata ama zake ama zangu.
Hilo si ni jambo la heri, ndoa ni jambo la heri, hata Mungu analibariki pia. Sasa hapo kuna shida gani?
Nimekwambia, una mahali za kunilipa mimi katika familia yangu. Mabinti wamesoma kwa gharama ujue. Mzee Rashidi, kama unaenda tu asubuhi kunywa kahawa hapo unasema kwamba ni simple simple tu. Badilika mzee. Tena nikimkamata huyo kijana ataozea jela. Nimeshakwambia, nimemaliza kabisa. Uzuri nilikuwa naenda kuangalia miradi yangu huko. Kwa hiyo sasa fikisha taarifa kwa vijana wako. Tena huyo oho, yatamtoka mapele, mapunye wanaita mapunye. Chunga sana familia yako.
Mange, tatizo ni penzi mjomba, twashinda tueleze vipi? Hawa mabinti nao wameona si shwari, kaka amefahamu tabia wanayoifanya, na wao pia wamejenga uhasama usiku na tija.
Wewe
Anko jamani, mbona tunaamshana hivyo? Ite vizuri tu.
Sasa mimi nimekuja hapo unalalalala nini? Unajua nini? Nilikuwa natoka zangu huko kutembea tembea huko. Nimekutana na yule jamaa ambaye anapenda nani kuchezea wadogo zake yule. Na nimeongea naye, alichoniambia sasa. Amesema kwamba cha moto mtakiona. Na ameniambia kwamba mtakuja mtoke si manini mapunye. Mimi sijui sasa ndo amesema hivyo.
Umekutana naye?
Kaka yao ndo nimekutana naye na amenisimamisha, anasema kwamba afadhali mzee, afadhali Rashidi nimekutana wewe hapa. Eti anasema kwamba mimi sina mali za kufanyaje? Za kuwatolea nyinyi mahali ya kumuoa nani mdogo wake. Ameniambia kwamba sisi ni maskini wa kutupwa.
Mjomba, kwani hujamwambia kuhusu kumuoa yule binti?
Kwanza mimi sitaki kabisa kusikia hayo masuala ya nani ya kuhusu kuoa siku kufanyaje. Hiyo familia sitaki, yani sitaki mazoea na hiyo familia. Mimi nimesha kuonya, sitaki kabisa mambo ya kusema unamuoa Grace, si unamuoa nani. Yaani hayo mambo ya kwisha kabisa. Sitaki kabisa. Nimeshasema sitaki mwanangu yoyote yule aote mapunye. Nimeshamaliza na sitaki, sitaki, sitaki. Muone kwanza.
Kila siku na mawazo, sigara nazo navuta kweli kweli, haki ya Mungu nimechanganyikiwa na penzi, kaka naye anahita
Nini hicho ambacho umeficha?
Hapana mjomba.
Ai, yani nyewe watoto sijui mkoje. Wewe tena umeanza kuvuta sigara tena. Baada ya mengine hatujamaliza, umeanza tena kuvuta sigara sasa hivi. Kwa hiyo tuseme sasa mapenzi yamesha kuchanganya kabisa. Mbona mimi sijawahi kukuona kabla kama unavuta sigara anko? Kwa nini lakini anko? Kwa nini? Hatujamaliza hili jamani, limekuja hili. Unajua sigara huwa zinaharibu nani? Zinaharibu nani kifua hichi hapo. Si unakiona hichi kifua? Kitaisha sasa hivi. Wende nani, endekeza hizo sigara hizo. Unajua sigara ni mbaya. Ule moshi ule unajua unaenda kutoa wapi? Unaenda kukaa kwenye ini. Anko utakufa anko. Eh?
Bwana mjomba.
Yaani unajua nimechanganyikiwa kwa sababu ya Grace. Yaani stress zote ambazo napitia hizi zinanifanya nitumie bangi, madawa ya kulevya, kisa Grace. Unajua Grace nampenda sana, alafu Grace ndo anakuwa mizinguo. Yaani mjomba, nashindwa hata kusini nifanyaje tu yani mjomba. Yaani Grace nampenda lakini Grace hana upendo kwangu.
Yaani hiyo swala la Grace sasa ndo sitaki kabisa kuisikia kabisa. Yaani sitaki kuisikia kabisa, sitaki kabisa kwenye kichwa changu. Maana nimekutana na kaka yake pale, kaka yake na Grace pale. Ameniambia, amenipa onyo la kwamba hataki mabinti zake mwasogelee, hataki dada zake mwasogelee, mnawaharibu. Mimi sina mali za kumlipa yule. Lakini wewe tena umeanza tena sigara Grace, sigara Grace. Na ameshasema kwamba niendeleeni, siku mkija kuota mapunye mimi simo.
Mjomba, unamaanisha nini mapunye?
Amesema kwamba mtakuja kuota mapunye siku moja, na mimi sitaki mwanangu aje ameota mapunye.
Sasa mjomba, nakwambia hivi, mimi nachojali ni upendo kwa Grace tu basi. Yaani akinipenda Grace, yaani mapunye sijui nini, mimi sijali kuhusu hilo. Sawa mjomba? Alafu kingine, yule dogo nimemuonya lakini hataki kunielewa. Sasa mjomba, nitakachomfanyia hatokaa akasahau.
Sema kwamba yani jambo la Grace, Grace na wewe, Grace na nani, sitaki kabisa. Mimi nimeshasema nimemaliza. Mkiota mapunye shauri wenu, mimi simo. Ah, watoto gani bana hawa? Yaani mimi nawaelekeza, nawaambia hicho hapo wanafuata hiki, nawaambia hicho wanafuata hiki. Mwingine amekuja hapa anatafuta sigara sijui nini. Lakini kumbe ni katamu eh. Aya, ngoja bana tuandae kuna nani kuota mapunye haya. Si anatokezea wapi? Sijui hapa, sijui hapa. Au nimeshaanza na kuota tayari.
Oh, hey. Tatizo ni penzi linatesa moyo wangu, tatizo ni penzi linaumiza moyo wangu. Usiku silali, kila siku na mawazo, sigara nazo navuta kweli kweli. Haki ya Mungu nimechanganyikiwa na penzi, kaka naye anahitaji na mimi pia ninahitaji, sijui hapo vipi itakuwaje. Hoi hoi